Barabara zetu tumezipangia vizuri. Mpango yetu ya social health ama Taifa Care inasonga vizuri. Mpango yetu ya affordable housing imeshika kasi. Mpango yetu ya masoko inaendelea vizuri. And I am confident we are going to transform our country. We are going to change Kenya. And we will ashame the devil. Unanielewa? Niko na imani hii nchi tutaibadilisha. Mipango yote tuliyopanga tumeweka mbele ya Mungu. Mpango yetu ya kuzalisha chakula, tumeona bei ya vyakula imeanza kurudi chini. Mpango yetu ya kuhakikisha kwamba cost of living imeteremka chini, bei ya mafuta imeteremka chini. Hata leo kwa shilingi 4 bei ya mafuta imekuja chini. Mpango yetu ya kusambaza stima Kenya mzima inaendelea kwa kasi. Hapa Taveta kampuni 15 zinaendelea na hiyo kazi. Nia yangu vile nimesema ni kufikisha stima kwa manyumba ya Wakenya 700,000 by 2027. Mpango wetu ya kuzalisha ajira kwa vijana wetu imeshika moto, inasonga mbele. Hata wiki hii vijana 300 wamepata ajira, wamepanda ndege kwenda ng'ambo. Hii wiki peke yake. In the last miezi miwili imepita, vijana 12,000 wamepanda ndege kufanya kazi ng'ambo. Vijana maelfu wanafanya kazi katika mipango yetu ya kujenga masoko, affordable housing, tukisonga mbele. Mwezi huu wa 12 tunaajiri walimu wengine 20,000. Hiyo kazi yote inaendelea. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, msikubali fitina na porojo na propaganda za watu ambao kwa chuki hawataki Kenya isonge mbele. Na mimi nataka niwaambie Kenya itafaulu. This country is going to be great. We are going to transform this nation. Injili ya shetani ati Kenya itarudi nyuma, ati Kenya itapotea, hiyo injili ya shetani haiwezi kufaulu. Sisi tunamuomba Mungu jameni. So Kenya is going to go places. I sympathize with the naysayers. I sympathize with the negative people. Wale katika mipango yao, katika dhamira zao, wanataka nchi yetu ianguke. Nchi ya Kenya haiwezi kuanguka. Nchi ya Kenya.